Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika chaneli Al Habiby Sheikh Yahya Tanzania. Je, ni kipi kinakupa nguvu? Ni kipi kinakupatia nguvu? Hivi unadhani yote ambayo yamekuwa yakiendelea ni kwa bahati mbaya au ni juhudi za kimakusudi au imekuwa ni bahati ama ulistahili? La, ulistahili. Wendani, pana mambo ambayo hutokea kwako au hutokea kwa mwanadamu yoyote, lengo na makusudio kutaka haelewe, lakini wengi msiba uliokuwepo, msiba mkubwa, bado huwa hawaelewi. Ukifikia stage ukianza kuona katika ndoto zako usingizi, ukilala, pana baadhi ya miji unapelekwa, aidha katika chini ya bahari au katika sehemu yoyote au katika mapori, na miji hii unaopelekwa unapata ukarimu, au ukifika pale auoneshe hali ya ugeni. Yani pana sehemu, mfano wewe unaweza ukatoka kwenda kwa shangazi yako au kwa mjomba wako, sehemu ambayo huwa unaenda kwa mwaka hata mara mbili mara tatu. Ikitokea ukienda uwezo kuonesha ugeni wa hali ya juu, utajua choo kipo sehemu fulani, utajua kwamba masala ya jikoni ni wapi, utajua sehemu ya kupumzika ni wapi, ama sehemu ya sebule ni wapi. Na hata kama utauliza vitu vidogo vidogo sana. Lakini sasa ukiona sasa katika ndoto unaenda kwenye hiyo miji, wewe unakuwa si kama mgeni, kama vile ni mwenyeji, wala uwashangai wale watu unaowakuta au vile viumbe ambavyo unavikuta. Basi tunakuhakikishia moja kwa moja, tambua kwamba hiyo ni miji ya kifalme ambayo unapelekwa, na zipo njia mbili. Njia ya kwanza, ukiota unakabidhiwa aidha katika funguo za magari au katika funguo za hiyo nyumba, basi inakuja katika tafsiri mbili. Huenda unakabidhiwa ufalme, ama unakabidhiwa uganga, ama unakabidhiwa mali. Kivyo vyote utapata mali kama zile ulizoonyeshwa, utamiliki. La sivyo unakabidhiwa ufunguo kuweza kuwafungua watu falme zao katika hawa waganga na hawa rohaniyat, hawa walimu wa kirohani. Pana rohani, pana watu wenye marohani, lakini pana walimu wa kirohani. Mfano mwalimu wa kirohani anayezungumzia masuala ya marohani anafundishwa na marohani wenyewe, ndio wanaomfundisha. Usitarajie kwamba ukaanza kumhoji wewe mwalimu wako nani kwanza, unazungumza shehe gani alisema hivyo, utapotoka mwenzangu. Hakuna shehe alisema hivyo na kitabu ukikuti kilichosema hivyo, isipokuwa yeye anapata muongozo kwa njia ya irham, ni kama irham si wahai, kwa njia ya irham katika ndoto, ama anaweza akakaa kabanwa kifua akajikuta yotamka mambo, na atakapotamka huendana na watu barabara. Yale mtu husema wanizungumzia mie, wallahi wanazungumzia mie. Hizi ni elimu ambazo zinatoka kwa maruhani moja kwa moja, na kwa sababu yeye ni mwalimu hatopata jumbe kumuhusu yeye na maisha yake tu, hatapata jumbe kumuhusu Asman, kumuhusu Abdallah, kumuhusu Aisha, kumuhusu Hawa, kumuhusu Said. Atapata jumbe kumuhusu Abdul Kalim, Abdul Razak, wakadha na wengine na wengine wa ghairihuma, na wasiokuwa hao wote atapata jumbe kama hizo. Kwa hiyo ndani la kuweza kuzingatia hizo ndoto unazokuwa ukiota unakabidhiwa ufalme. Sasa ufanyeje? Ufanyeje? Ushakabidhiwa ufalme, ufanyeje? Sasa kwa sababu ni ndoto ambazo huwa zinajirudia na kesho utaenda tena, unajikuta kama ni mwenyeji, huogopi, una hofu, basi anza kufanya majukumu kwenye ile nyumba. Ukiweza kuchukua kitu kuweka hapa, weka. Ukiweza kubeba kochi kuliweka hapa, liweke. Ukiweza kukalia kiti, kalia. Lakini pia omba mule mule ndotoni, omba. Naomba mnivishe kilemba, naomba mnifanye hivi, naomba mnifundishe hichi, naomba mnibebe hivi, naomba mninyanyue hivi, ili uweze kupata mwongozo katika hayo. Lakini leo kwa nini watu twafeli? Twakumbatia kumbatia, sie twapenda kukumbatia kumbatia. Kukumbatia kivipi? Vile twapenda heti kuforce mambo. Yaani watu wanakukataa kabisa, hawakutaki, wanakuzungumzia akwali za hovyo, wanakuita shari, wanakuita wewe ni mwizi.
Tayari wanakuita wewe ni tapeli, lakini bado nitaka kujitakasa kwamba mimi si tapeli. Si ndio hivyo alivyotaka iwe, wacha iwe. Bali insanu ala nafsihi basira, wewe wafahamu ubainifu wa nafsi yako, wewe ni tapeli ama wewe ni mwizi. Walau aalam. Kwa nini unataka kujikosha kosha kwa watu wanadamu? Tena naweza kusema kanuni za kirohani, inapofika wakati wigo umefika mwisho, huwa hatutafuti upenyo, huwa tunaacha kweli hiwe kweli na uongo huo uongo, na ikifika mwisho imefika mwisho, hawe mpenzi, hawe bibi, hawe shangazi, hawe baba, sisi hatuna hilo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakunyanyua, na ndio maana utakapoisha urafiki na watu wakakukataa, huwa unakuja urafiki mwingine tena bora kupita ule. Wewe ni mtu mwenye kuhifadhiwa, wala zisikutishe dua zao kwamba oho, wewe utakuwa chini, wewe utadhalilika. Hadhaliliki mtu katu madraka, hadhaliliki mtu katu madraka. Yani moja ni moja, hata ukigeuza itabaki kuwa moja tu. Na kama hilo amliamini, basi tukae hata miezi 6 tuone, je, moja wewe inabadilika inakuwa mbili, au mbili ubadilike inakuwa tatu. Ana alladhi sammatin ummi alhabibi Sheikh Yahya Tanzani, wa jazakumullahu khair.